Jamii hususan wanawake wametakiwa kudhibiti ukatili, mathalan kutowatupa watoto wachanga kwa kisingizio cha kukosa uwezo wa kuwalea, na badala yake wametakiwa kuvitumia vituo vya kulelea watoto kuwasilisha changamoto walizonazo ili zitafutiwe ufumbuzi, kama anavyoeleza Sami Kisika.
Mara baada ya timu ya maafisa wa idara ya uhamiaji kufika pale kituo cha watoto yatima Katandala, wakaambiwa kwamba wapo watoto wengine ambao wanalelewa hapa, lakini pia hawajui wazazi wao. Hii inatokana kwamba baadhi yao wamekuwa wakiwatupa watoto hao kwenye majalala, lakini pia hata kwenye mashimo ya vyoo pia. Lakini kituo hiki kimekusanya wale wote na kuweza kuwalea kiasi kwamba waweze kupata malezi mazuri na baadaye kuwa ni watu ambao pengine ni wema katika jamii.
Hili jambo halimpendezi Mungu, na vile vile hata kama unabeba ujauzito na unaona una mazingira magumu ya muhusika kukataa ujauzito, basi ni bora ujifungue na uwalete sehemu ambayo unaona kwenye vituo kama hivi kuliko kumtupa yule mtoto porini. Kwa kweli hiyo ni jambo la kikatili kuliko kawaida. Sisi Mungu ametupa baraka ya kuijaza dunia kama wanawake. Sasa wanaofanya vitendo vya namna hii vya kumtupa, yani inaonyesha kwamba kwa sisi wanawake tuna ukatili, kitu ambacho Mungu hakutuumba na moyo huyo wanawake.
Kazi ngumu ambayo inafanya na kituo hiki pia nayo pia ilizungumzia maafisa wa kiasi kwamba waomba jamii kuweza kuwatia moyo na kuwaunga mkono katika kulea watoto wao ili kwamba watoto wao waweze kupata malezi ambayo yaliyo bora zaidi.
Ni jukumu kubwa ambalo linahitaji kujitoa kwa moyo. Kwa hiyo sisi wanajamii wengine tunaona umuhimu mnaofanya na tunawapongeza kwa hilo. Mungu awabariki sana.
Nitoe wito kwa taasisi nyingine, hata mtu binafsi, kama tujue sisi tunapopata kuna wengine wana uhitaji zaidi ya ule ambao sisi tunao. Kwa hiyo tunapokuja kuwapa misaada mbalimbali bila kujali kwamba ni kidogo au kikubwa, tunazidi kuwapa moyo hawa ambao wanaviendesha hivi vituo.
Mungu anawatunza hawa watoto kupitia misaada yenu, misaada ya watu wanaoguswa kuja kuwatembelea. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutusaidia kuwatunza hawa watoto, mmetusaidia mahitaji mengi sana. Yaani bila kufanya hivi, sijui tungekuwa tunafanyaje.
Tunaambiwa kwamba kazi ya kuzaa sio kazi ngumu, lakini pia kazi ni kulea mtoto, kiasi kwamba baadhi ya watu wamekuwa kwa majukumu hayo na pengine kuwa na visingizio mbalimbali ikiwemo zile changamoto za mahusiano katika familia.
Hata hawa
Toeni sauti, mshukuru kwa zawadi.
Sami Kisika, Azam News, Rukwa.